Kwa furaha. Mikononi mwake hamna mashaka, kimbilio, ngome salama. Haleluya, watu wa Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Hivyo ni siku nyingine tena Jumatano, Mungu wetu ama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake ametukirimia, ametupa uzima, amemimina pumzi yake katika maisha yetu siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo tumekuja mbele zake kumwabudu na kumtukuza, tukisubiri ule wakati wa neno ambalo litakuja katika mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo tunaenda kumtukuza. Usiangalie ile shida yako, usiangalie yale matatizo uliyo nayo. Tafakari ule uzima Mungu wetu wa mwanzilishi ametupa siku ya leo, ametukirimia, amenipa mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Halipo roho, hakika hakuna lisilowezekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Halipo Roho yote yanawezekana. Halipo Roho yanawezekana. Alipo Roho yote yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana. Alipo Roho yote Ulinzi. Tafakari haya maneno. Hakika Mungu wetu wa mwanzilishi yuko pamoja nasi, ametuwezesha jioni hii ya leo. Hakika ni wingi wa rehema zake na fadhili zake. Ni yeye wa kupewa sifa na utukufu, maana hakuna aliye kama Mungu wetu wa mwanzilishi. Tekana Mungu wa mwanzilishi makofi ya shukurani. Tumpe mwanzilishi utukufu. Tumpe Mungu wa mwanzilishi utukufu. Haleluya. Ameniita nikaitika, maisha yangu yote nampa Bwana.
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 Mungu wa mwanzilishi ametuita, maisha yetu yote tumkabidhi yeye, maana hakuna asiloliweza. Haleluya.
Haleluya.
Oh, ameniita nikaitika, maisha yangu yote nampa Bwana.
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 Oh, maisha yangu yote, oh, maisha yangu yote,
Nampa Bwana.
Ishara zinafuatana na wale waaminio.
Because signs will follow with those who believe.
Tusomee Marko hiyo 16:17.
Let us read.
Anasema ishara hizi zinafuatana na wale waaminio.
He said these signs will follow them that believe.
Kwa jina langu watatoa pepo, tena watasema kwa lugha mpya.
In my name they'll cast out demons. And again they'll speak in new tongues.
Sasa kama ishara zimekwama,
So if the signs are stuck,
yale uliyokuwa na imani nayo hata yakikujia maishani husikii kutingishika.
all those things you had faith in, and even when they come into your life, you don't shake.
Leo yakija ni wasiwasi, hofu,
And when they come today, you are filled with worries and fear.
maybe umeacha kuamini.
Maybe you're forsaken believing.
Haleluya, tusomee.
Hallelujah.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
And these signs shall follow them that believe. In my name shall they cast out devils. They shall speak with new tongues.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio juzi nikawaambia wandugu hapa,
That's why recently I told brothers here, one is saying,
mwingine anasema siku hizi wahubiri hawasikii na Mungu tena.
these days preachers are no longer heard by God.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ana mambo ambayo hayaokoki, na zamani alikuwa yakiokoka, anaokolewa nayo akiomba.
Because of some things which are not receiving salvation, and initially they were saved, you will be saved out of them when you pray.
Sasa badala ya kutafuta nimeacha lipi la Mungu, anasema siku hizi, jana ndio ilikuwa watu wanasikiwa na Mungu,
So instead of now searching, what word of God have I forsaken? You are saying, these days, it is only yesterday that preachers were heard by God.
lakini leo hata hawasikii tena.
But today, no, they are no longer heard by God.
Na Yesu ni yule jana, alisema ombeni mtapata.
And Jesus is the same yesterday. He said, you pray and you receive.
Hasemi ni watu gani waombe,
He said which people should pray.
hasemi mhubiri omba utapata.
He does not say the preacher should pray and you'll get.
Anasema wewe Mkristo, wewe unayeniamini mimi, omba utapata, bisha nitakufungulia, tafuta utaona.
He is talking to you as a Christian who is believing in me. You pray and you receive. You knock and I'll open for you. You search and you will find.
Si mapasta ombeni mtapata, tafuteni mtaona.
Not pastors to pray and they get, or maybe seek and you'll find.
Anasema ombeni mtapata.
He says you pray and you'll get.
Akina nani?
Who are those people?
Watu wote mnaoniamini mimi, ombeni mtapata, bisheni nitafungua.
All those people who believe in me. You pray and you'll get. You knock and I'll open.
Haya, wewe wasema siku hizi hawasikii na Mungu, akina nani?
And you are saying these days they are no longer heard by God. Who are those?
Haleluya.
Hallelujah.
Naye anasema katika Mathayo, ombeni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona.
And he is saying in the book of Matthew, you pray and you receive. You knock and it will be opened for you. You seek and you will find.
Ni wewe na mimi, anakuambia tafuta utaona.
So it is you and me, we are taught to seek and we shall find.
Hujaona maana hutafuti.
You have not found because you are not seeking.
Wataka utafutiwe na nani?
Who is to seek for you?
Na alisema tafuta utaona,
And he said, you seek and you'll find.
bisha utafunguliwa.
You knock and it will be open for you.
Hujafunguliwa maana hubishi.
It is not open because you are not knocking.
Lakini abishaye pasipo kuchoka, pasipo kukata tamaa, anafunguliwa.
But whosoever is knocking, without getting weary, without fainting, the door will be open for him.
Ni wewe hubishi tena,
It's because you are no longer knocking.
umechoka, umekata tamaa.
You have got weary and you are fainting.
Amen,
Amen.
haleluya.
Hallelujah. Yeah.
Maana kinachofanya kazi ni imani ya mtu.
Because the thing that is working is personal faith.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Tusomee Mathayo 9:27.
Let us read from the book of Matthew 9:27.
Watu wakamwendea Bwana Yesu,
So people went to Jesus Christ, two people, blind men,
wawili vipofu, wakasema, Yesu mwana wa Daudi turehemu,
and they said, Jesus, son of David, have mercy on us.
Yesu mwana wa Daudi turehemu.
Jesus, son of David, have mercy on us.
Akaingia kwa nyumba, wakamfuata
He entered into a certain house, they followed him.
nao wakaingia humo, uturehemu mwana wa Daudi.
They also went in. Have mercy on us, son of David.
Oh, mwataka niwafanyie nini?
Okay. What do you want me to do to you?
Nataka kuona.
We want to receive back our sight.
Haleluya.
Hallelujah.
Akawauliza, je, mnaamini lile mnalotafuta kwangu mimi naweza kuwafanyia?
He asked them, do you believe that I'm able to give you what you want?
Wakasema naam.
They said, yes, Lord.
Munaamini kwamba mimi naweza kufanya hili?
Do you believe that I am able to do this?
Muna hakika moyoni?
Do you have the assurance in your heart?
Munaamini hapa moyoni?
Do you believe in your heart that this tribulation or this problem you have, that I am able to remove it from you?
Dhiki hii, msiba huu, mimi naweza kuwaondolea? Wakasema naam.
They said, yes, Lord.
Kwa imani yenu mpate.
So according to your faith, may you receive.
Tusomee
Read for us.
Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, "Uturehemu, mwana wa Daudi." Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea. Yesu akawaambia, "Mnaamini kwamba naweza kufanya hili?" Wakamwambia, "Naam, Bwana." Ndipo alipogusa macho akasema, "Kwa kadri ya imani yenu mpate."
Amen. Ndio.
And when Jesus departed thence, two blind men followed him, crying and saying, "Thou Son of David, have mercy on us." And when he was come into the house, the blind man came to him. And Jesus said unto them, "Believe ye that I am able to do this?" They said unto him, "Yea, Lord." Then touched he their eyes, saying, "According to your faith be it unto you."
Akawagusa macho yao,
He touched their eyes,
wakapata kuona.
and they received their sight.
Akawauliza, "Munaamini mimi naweza kufanya hili?"
He asked them, "Do you believe that I am able to do this?"
Wakasema, "Naam, Bwana."
They said, "Yes, Lord."
Haleluya!
Hallelujah.
Yaweza kuwa waja kweli,
Maybe you are coming,
lakini waja huku moyoni una shaka,
but you are coming while doubting in your heart.
sijui hii ni kansa, na kansa haina tiba, sijui hii ni nini, lakini waja tu
I don't know whether this is cancer, and cancer has no treatment. I don't know what is this. But you are just coming
kuombewa, lakini kule moyoni una shaka na huyo Mwokozi, sijui litawezekana hili, sijui litawezekana hili.
to be prayed for, but in your heart, you are doubting the Savior. I don't know whether this is possible. I don't know whether this is possible.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini waja
But you are coming.
ndio utaona utaombewa kweli haviji, maana moyoni mwako una shaka, huna hakika kwamba Yesu anaweza kufanya hili.
That's why you'll find we'll pray for you but never receive anything. Because in your heart, you are doubting, you have no assurance that Jesus is able to heal you out of this.